Okay. Leo nimeweza kuita hapa, nilikuwa nahitaji tuongelee kuhusu lile swala ambalo lilisababisha wewe ukatoka nyumbani.
Aha. So
Kusema kweli mimi sijafurahia sana hata kidogo kuona kwamba uliweza kutoka nyumbani na ukaniachia mtoto wa miezi 2 na ukaenda tu. Kusema kweli nimehangaika sana.
mimi nilikuambia aje, kama huwezi angalia mtoto wangu vile unaangalia mtoto wa baby mama wako, hatuwezi kaa pamoja.
Ya, ni kweli hilo usemalo, lakini usema kweli mimi nimepatwa sana na mapigo ya moyo.
So unataka nifanye nini?
Nimekuita hapa, nimekuja kuomba msamaha uweze kunisamehe.
Unataka nifanye? Mtoto nilikuachia kwa sababu the same way vile unaangalia mtoto wa baby mama na uko nje, unafaa kushughulikia mtoto wangu hivyo hivyo.
Mimi huyu baby mama unayotaja kila siku si wangu. Mimi sikusema niko naye katika mahusiano.
Si wako? Ha, sasa unaweza kana. Unakana hapa mbele yangu, mbele ya macho yangu.
Si wangu.
Seriously.
Mimi baby mama, mimi kila siku namuongelea baby mama, mimi hata hayupo katika akili yangu kusema kweli.
Seriously. Mimi nilipata simu yako WhatsApp, mnaongea tu vile mtapatana, oh sijui mtoto hana pesa, oh sijui nini, pampa zimeisha, sijui nini. And then unakana hapa ati sio baby mama wako.
Sasa wewe unasema hivyo, yule ndio, yule ni mtoto wangu, lakini yeye huyo Njeri mimi si mtu wangu.
Aha. Kupatana ni kumaanisha hata mnaweza rudiana anytime. Mi nibaki tu hapo katikati kama mjinga.
Hapana, lakini mimi unatambua vizuri kama mimi ninakupenda wewe, sina mwingine zaidi yako.
Kulingana na vile hata nilisoma hizo messages kwa simu, inaonyesha tu vizuri pia wewe uko interested na yeye. Like ni kama ukiniambia umeenda kuangalia mtoto, sikatai unaweza angalia mtoto wako vile unataka.
Kwani messages zili
Mnampeleka out sijui nini, kumpeleka unaendanga kupatana na huyo baby mama. Kama ni mtoto unashughulikia, unashughulikia mtoto peke yake.
mimi nashindwa kuelewa sana, kwa sababu mimi sioni haja la kunihukumu mimi na kuniachia mtoto mdogo, na kila siku mimi natembea na kanyonyo.
Mi si nilikuja kwako na mtoto, si pia mi nilikuja na mtoto, si ndio?
Kwani mtoto wako mimi simsaidii?
Nilikuja na mtoto, baby daddy wake pia anataka kumwangalia. Na kama anataka kumwangalia, anakujanga mtoto peke yake, mi siendangi na yeye.
Kwani mimi mtoto wako mimi swagi namsaidia?
Unamsaidia, sikatai.
Simsomeshi?
Sikatai. Hata yeye akitaka kumsaidia, anaweza muita amsaidie vile pia unasaidia huyo wako.
Aje na kati mimi namsaidia mtoto wako? Aje? Mimi swala nimekuleta hapa, nimekuleta kwa sababu tuweze kuombana msamaha. Mimi nimekosea kwenye upande wangu.
Story ya msamaha sijui. Na kama hiyo ndio imekuleta hapa,
Sasa huyu mtoto wa miezi 2, sasa hivi umeniachia mtoto wa miezi 2 na sasa hivi ni miezi 6.
hiyo ni ex, hiyo ni ex. Si uite huyo baby mama mkuje mkae na yeye, angalia wote wawili.
Mimi huyu mwanamke unahitaji, mimi huyu unahitaji siku naye katika mahusiano?
Waangalie. Juu inaonekana you want her back. Hivyo ndivyo inaonekana.
Hapana. Mimi sipo katika mahusiano na yeye mwanamke. Wewe kila siku ndo unanisukumia tu, unanisukumia.
Nitajua aje? Nitajua aje? Anakusukumia kwani hujui chenye unafaa kufanya?
Cha kwanza mimi mtoto wako simvishi? Nijibu. Huwa simvishi? Simlishi? Shopping siwagi namfanyia? Hata ada ya shule namlipia.
Sikatai.
Kwa nini wewe unachukua jukumu la kuniachia mtoto wa miezi 2 na kwenda?
Sikatai. Sikiza, nyamaza. Hata mi nikitaka baby daddy wangu akuwa akimlipia school fees, kila kitu, kila kitu, naeza.
Sasa unataka mimi niishi maisha gani?
Hiyo tu yenye unataka, baby mama wako umrudie, angalia watoto wote. Hata nilipata bibi yake anakuambia anataka kukuja kwenye niko. Kwa the same house, tulikuwa tunakaa mimi na yeye na
Hapana, hajasema hivyo. Hukuweza kuelewa hiyo message. Yeye alidai kwamba anahitaji mimi nikachukue mtoto niweze kumlea.
Oh.
Aidha kama siwezi kumlea huyo mtoto, amchukue mtoto amlete nyumbani, amwache nyumbani. Hajasema yeye ndo anakuja kuishi na mimi.
So ikuwe mimi naletewa mtoto mwingine hapo, nikuwe namwangalia.
Kwani wewe hujaniletea kwako nikalea?
Uniletee mtoto wa pili na sio wangu, nikuwe namfanyia kazi zote.
Sasa wewe umeniletea mtoto wa kwanza na nimemlea na ni si wangu.
Sitaki kujua.
Na
Hapo hiyo ni kitu moja tofauti.
mimi nashindwa kukuelewa kwa kweli.
Na obviously hakuna vile huyo baby mama wako atakubali alete mtoto na yeye asibaki.
Hawezi kubaki, atabakije na mimi ndo mwanaume nina maamuzi.
Hawezi, hawezi.
Nikimwambia atoke kwenye nyumba yangu anaweza kataa?
Hawezi, lazima atataka kukuja.
Eh?
Lazima atakuja.
Aje, aje. Na kati mimi
Si niliona akikwambia, si nilisoma conversation yote from the start to the end.
sawa.